Leo tunajifunza kuhusiana na tiba ya goita bila upasuaji. Mimi naitwa Dr. Nature. Dr. Nature ndio majina yangu, japo majina mengine naitwa Yusuf Mohamed. Mimi ni daktari wa magonjwa ya binadamu, nimemaliza degree yangu ya udaktari chuo cha KCMC, na kwa sasa ni health lifestyle coach. Nawasaidia watu kukinga na kutibu magonjwa kwa kutumia mtindo wa maisha, lakini pia ni mtaalamu wa tiba kwa seli shina, naitwa plant stem cells therapist. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni speaker kwenye masuala ya afya. Na katika peji hii nimejikita sana kukuelimisha wewe ili uweze kuondokana na magonjwa mbalimbali na kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali kwa kutumia njia rahisi za kutumia mtindo wa chakula hasa hasa. Na leo katika mada ambayo tunakwenda kuizungumzia ya goita. Goita, tukisema goita ni uvimbe ambao unatokea mbele ya shingo, yaani maeneo haya ya shingo. Lakini nadhani umeshawahi kuona watu ambao wana uvimbe eneo hili la shingo kwa mbele hapa. Inakuwa ni uvimbe tu, unaweza kuwa ni mkubwa, unaweza kuwa au mdogo, lakini unakuwa na namna fulani hivi hapa mbele ya shingo kumevimba. Kwa sababu gani? Hapa mbele ya shingo kuna tezi au tuseme gland ambazo tunaziita tezi ya shingo. Zipo kama mbili hapa mbele. Kuna moja inaitwa thyroid gland, alafu kuna parathyroid. Sasa leo tunazungumzia thyroid ambayo kazi yake ni kutengeneza homoni ambazo zinahusika sana michakato ya shughuli mbalimbali za mwili. Hizi tezi ambazo zinazaliwa na hii tezi ambayo iko hapo shingoni zinafanya kazi nyingi sana mwilini, zinatengeneza homoni nyingi sana. Na inapotokea sasa hii tezi imevimba au imeongezeka ukubwa, ndio inatengeneza kitu tunakiita goita, kwamba hii tezi ya shingo inakuwa kubwa kuliko vile ambavyo inatakiwa kuwa hasa, kwa maana ya zile seli zinaongezeka ukubwa na mtu anaonekana kuwa na uvimbe wa namna hiyo. Na sasa kwa nini tezi hiyo inakuwa inavimba? Inakuwaje mpaka hiyo tezi inavimba? Tezi ya shingo au thyroid inavimba kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ni kwamba kunapokuwa na upungufu wa madini joto. Kumbuka kwamba hii tezi ya shingo ni sehemu ambayo inatumia madini joto zaidi kuliko sehemu yoyote mwilini. Nikisema madini joto namaanisha iodine. Inawezekana madini joto uyafahamu, lakini nikisema iodine unaweza ukawa unaelewa. Kwa hiyo ukimpatia mtu madini joto, ukiangalia kwenye kipimo utaona sehemu kubwa sana anakimbilia sehemu hii ya kwenye shingo, hapo kwenye hiyo tezi ya thyroid. Kwa hiyo kunapokuwa na upungufu wa hayo madini joto, hiyo thyroid, I mean hiyo hayo iodine, yanasababisha zile seli za hiyo tezi ya shingo zinaanza kuwa kubwa ili kuendana na huo upungufu ambao upo. Kwa hiyo zinakuwa zinaongezeka ili kuweza kucompensate kile kiasi cha iodine ambacho kinapungua. Kwa hiyo ni kama iodine imekuwa kidogo, kwa hiyo inajaribu kuongeza ukubwa wa seli ili angalau iweze kuzipata zile iodine hata kwa kiasi kidogo ambazo zinaweza zikawepo. Ndio maana zinakuwa zinaongezeka ukubwa. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo ni common sana, upungufu wa madini joto au tunaita iodine. Sababu nyingine inawezekana ni kwa sababu ya mcharuko wa kinga ya mwili. Tukisema mcharuko wa kinga ya mwili tunamaanisha autoimmune conditions, kwa maana ya kwamba kinga ya mwili huwa ina namna yake ya kujiendesha, lakini sasa pale inapokuwa inafanya kazi ndivyo sivyo, inaweza ikapelekea hizo shida za thyroid kuvimba, kwa maana inasababisha mioto, yani inflammation, na inaweza ikapelekea hizo tezi za shingo pia ikavimba. Lakini pia inaweza zikatokea viuvimbe vidogo vidogo ambao tunaviita nodules kwenye hizo seli za tezi ya shingo. Lakini pia mabadiliko ya homoni za mwili yanaweza pia akasababisha thyroid ikavimba, na vile vile kuna watu wengine ambao wana vinasaba ambao vina mwelekeo wa kupata hiyo. Kwa hiyo ni sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikachangia, ikawa ni moja au zaidi ya moja, ambazo zinaweza zikapelekea mtu akapata shida hiyo ya thyroid. Sasa ikitokea hiyo tezi shingo imevimba, matokeo yake ni nini? Au utaona kitu gani? Kitu cha kwanza utakachokiona kabisa ni uvimbe ambao unakuwa taratibu. Kwa hiyo unakuta uko vizuri tu, labda ndani ya wiki, wiki mbili, miezi, kunakuwa na kauvimbe fulani kanatokea taratibu maeneo fulani hapa ya mbele ya shingo, ambayo huo uvimbe unakuwa hauna maumivu yoyote, unatokea taratibu taratibu, na unapokuwa unaendelea kuwa mkubwa zaidi unaweza ukapelekea ikafika mahali ukawa unashindwa hata kumeza, kwa sababu kumbuka koo la chakula liko hapo mbele. Kwa hiyo unapokuwa uvimbe umekuwa mkubwa, unaweza ukapelekea ukashindwa kumeza, na ikienda mbali zaidi unaweza ukashindwa kupumua, na inaweza ikaathiri pia hata neva ambazo zinahusika na swala zima la sauti. Kwa hiyo inaweza ikapelekea sauti yako pia ikaharibika, lakini pia kwa sababu ya mabadiliko ya size ya hiyo tezi, inaweza ikapelekea hiyo tezi ya shingo ikashindwa kufanya kazi yake sawa sawa. Aidha ikafanya kazi sana kupita kiasi, kwa maana ikazalisha zile homoni nyingi kupita kiasi, au ikazalisha homoni chini ya kiwango. Kwa hiyo tunakiita hyperthyroidism pamoja na hypothyroidism. Yaani fahamu tu kwamba kwa sababu ya mabadiliko hayo inaweza ikapelekea tezi ya shingo ikafanya kazi kubwa, ikafanya kazi kwa kiwango kilichopitiliza, au ikafanya kazi kwa kiwango cha chini zaidi. Ndio matokeo ya tezi hiyo kuvimba. Lakini pia inaweza ikapelekea maumivu na kujisikia vibaya na kuharibu pia muonekano. Piga picha ya mtu ambaye ana kitu fulani kikubwa hapa shingoni, anakuwa haonekani vizuri. Sasa katika upande wa hiyo tezi kufanya kazi chini ya kiwango kwa sababu ya huo uharibifu, inaweza ikapelekea mtu akawa anajisikia uchovu sana, muda mwingi anajisikia uchovu. Mtu anaweza akawa na uzito mkubwa, kwa sababu kumbuka, inapokuwa anafanya kazi chini ya kiwango, maanake zile homoni ambazo zinafanya kazi ya kuendesha shughuli za mwili zinakuwa kwa uchache. Kwa hiyo mtu anajisikia tu mchovu mchovu, hataki kufanya vitu, lakini pia anakuwa na uzito mkubwa kwa sababu zile metabolism zimepungua kasi yake, na mtu anakuwa anasikia baridi sana, yani baridi kidogo tu yeye anajisikia baridi mno. Na mtu anaweza akawa pia na sonona kwa maana ya depression, na ngozi inakuwa kavu, unakosa choo kwa maana constipation, anakuwa anapata maumivu ya misuli na kushindwa kukumbuka vizuri, anashindwa pia kuconcentrate, na pia hedhi inakuwa inavurugika, inakuwa haiko kwenye mpangilio sawa sawa. Hayo ni matatizo kama yakitokea endapo kama mtu akipata hiyo hypothyroidism, yani ile tezi ya shingo kutofanya kazi sawa sawa. Lakini ikitokea kinyume chake, ikafanya kazi zaidi kupita kiasi, inatokea kinyume chake, kwa maana ya kwamba kunakuwa na zile homoni za shughuli za mwili zinakuwa zipo nyingi kupita kiasi, zinakuwa zipo nyingi kupita kiasi. Kwa hiyo zikiwa nyingi kupita kiasi, maana yake mapigo ya moyo yanaongezeka sana, yanaongezeka sana. Naweza kapelekea pia hata mtu akawa na pressure kubwa sana. Kuna mmoja nimeongea naye leo, pressure yake huwa inafika 210, yani pressure za hatari kwa sababu ya hiyo hyperthyroidism. Na ikishuka sana, pamoja na kwamba anatumia dawa, inaweza ikafika mpaka 180 hapo, hajawahi kufika chini ya hapo kwa sababu ya hii shida ya hyperthyroidism ambayo imetokana na goita. Nyingine inaweza ikawa ni inapelekea mtu anakuwa anakosa utulivu. Anakuwa anakosa utulivu kwa maana ya kwamba anakuwa na anxiety, anakuwa na wasiwasi. Lakini pia inaweza ikapelekea mtu akapoteza uzito. Licha ya kwamba anakuwa na appetite kubwa sana ya kula, lakini uzito hauongezeki. Mtu anakuwa ni mwembamba sana kwa sababu ya goita. Lakini inaweza kapelekea mtu akawa anatetemeka sana na kushindwa kuvumilia joto. Kwa hiyo ni kinyume cha ile ya tezi kushindwa kufanya kazi vizuri, kwamba anakuwa na shida kwenye swala la baridi. Lakini kwa hawa wenye hyperthyroidism inakuwa ni kinyume chake, wanakuwa wanashindwa kuvumilia joto. Kwa hiyo joto kidogo tu yeye ameshatoka jasho sana, hawezi kuvumilia. Na anakuwa pia na uchovu kwa sababu shughuli za mwili zinaenda kwa kasi sana kuliko inavyotakiwa. Lakini pia dalili nyingine ambayo ni kubwa sana unaweza ukaiona ni macho kutoka nje.
Unakuta macho fulani namna fulani hivi yametokezea nje kama yanataka kutoka. Hiyo inakuwa ni kwa sababu ya hiyo tezi ya shingo inashindwa kufanya kazi, amini inafanya kazi sana kupita kiasi kwa sababu ya hiyo goita. Kumbuka ni kwamba zile seli zimeongezeka ukubwa, kwa hiyo inawezekana zikafanya kazi kuliko vile ambavyo inatakiwa. Ugonjwa wa goita unaonekana kwa nje kwa sehemu kubwa. Ni mara chache sana ukaa imevimba kidogo kwamba haionekani kirahisi, lakini mara nyingi inaonekana tu kwa nje. Na ukienda hospitali daktari atakukagua, atakupima shingo, atakugusagusa shingo kujihakikishia kwamba uvimbe uko sehemu gani. Halafu anaweza akafanya vipimo pia. Anaweza akafanya vipimo vya damu kuangalia zile homoni ambazo zinatengenezwa na thyroid. Kwa hiyo anazipima kwa kiwango chake kwenye damu zipo kiasi gani. Lakini pia anaweza akafanya ultrasound ya shingo. Kwa hiyo anaiangalia vizuri ile zile goita, zile tishu za goita ziko zina muonekano gani. Kwa hiyo hivyo ni vipimo ambavyo ni common, anaweza vikafanyika kwa ajili ya kubaini swala zima la goita. Lakini pia kuna wakati mwingine baada ya kufanya ultrasound, kama daktari ana wasiwasi sana kwamba inaweza ikawa ni saratani, kwa sababu wakati mwingine sio kila uvimbe ni goita, kuna uvimbe mwingine unaweza kuwa ni saratani. Kwa hiyo anaweza akihisi kama ni saratani au ni tishu ambazo sio goita kawaida, anaweza akaamua kuchukua kinyama kwa ajili ya kwenda kupima zaidi kujua kama ni goita au ni saratani. Kwa hiyo anaweza akafanya biopsy. Sasa baada ya kuwa imebainika kwamba ni goita, kwa maana hiyo ya matibabu, of course atakuwa amekuuliza maswali kujua kama ni historia ya ugonjwa kabla ya kufanya vipimo, na ikishabainika kwamba tayari ni goita, matibabu yake yamegawanyika kulingana na ukubwa wa ugonjwa au kulingana na hali ya mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo inaweza ikawa tofauti tofauti kulingana na hali ya mgonjwa. Matibabu yanaweza yakaanza na kusubiri au tunaita tu observation, kwamba kama ugonjwa ni mdogo tu ndo unaanza anza, daktari anaweza akaopt kwamba usubiri kuona kama unaweza ukaendelea kuwa mbaya zaidi au ukapungua. Kwa hiyo nadhani wakati huu ni wakati muhimu sana kama wewe ni mgonjwa au una mtu mgonjwa, endapo kama utapewa matibabu ya aina hii ya kusubiri, ni vizuri ukatumia muda huu vizuri kuweza kumodify lifestyle yako ili uweze kuitibu hiyo goita, kwa sababu unajua inakuwa ni sio wazo zuri kusubiri tu, yani inakuwa sio wazo zuri kusubiri tu bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unasubiri tu, yani iendelee tu katika namna ambavyo itajisikia inaweza ikaendelea. Of course, kwa sababu haujabadilisha kile kitu ambacho kilikufanya mara ya kwanza ufike hapo, inawezekana katika muda huo wa kusubiri ukawa unasubiri uje ufanyie matibabu makubwa zaidi, kwa maana ya ugonjwa utaendelea kuwa mbaya. Lakini ukitumia muda huu wa kusubiri vizuri, ukala vizuri, of course kwanza ukabaini chanzo ni nini, yani imekuwaje mpaka ukafika hapo, kwa sababu kila aina ya goita inawezekana ukawa kuna namna fulani ya kitu ambacho kimechangia. Hata kama ukifahamu, unaweza ukamodify lifestyle yako kwa kula vizuri na kufanya mazoezi, zile mambo zote za kiafya nzuri zikakusaidia kuweza kutumia vizuri huu muda wa kusubiri ili ugonjwa usiprogress kuwa mbaya zaidi, badala yake uweze kupona. Kwa hiyo endapo kama ugonjwa umeshaanza kuchangamka, daktari anaweza kukupatia dawa, na dawa hizi mara nyingi huwa zinakuwa ni hormone. Na dawa mara nyingi wanapewa watu ambao au wagonjwa ambao wanakuwa na ile shida ya hypothyroidism. Hypothyroidism nimeshasema kwamba ni ile hali ya tezi ya shingo kutofanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna zile dalili za tezi ya shingo kutokuwa inashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unapewa dawa, lengo la hizo hormone zinasaidia kuweza kupatia mwili hormone ili ile tezi ya shingo ili ile tezi ya shingo ione kwamba hakuna haja ya kupambana kuzalisha hormone nyingi zaidi. Kwa maana yake, kwa maana hiyo inaweza ikaanza kupungua ukubwa na ikapungua ukubwa. Kwa hiyo wanapewa wale wenye hypothyroidism mara nyingi. Matibabu mengine ni radioactive iodine therapy. Hizi pia ni dawa Ambazo zenyewe zinakuwa ni iodine, hayo madini joto ambayo mara nyingi kwa wenye thyroid wenye goita wanakuwa wanahitaji. Kwa hiyo katika madini haya ya madini joto ambayo yanatumika kwenye tiba sasa, haya hii radioactive iodine yanakuwa ni aina ya madini joto ambayo yanazalisha mionzi. Kwa hiyo inakuwa ni kama tiba ya mionzi, lakini kwa kutumia haya madini, kwamba inakuwa ni madini ambayo mtu akishakula tu yakiingia kwenye mwili, kama nilivyokuambia, tezi za thyroid hizi tezi za shingo zinakuwa za kwanza kuchukua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo zinapochukua kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo zile seli ambazo zina matatizo zaidi ndio mara nyingi zinachukua nyingi zaidi. Na kwa sababu hizi iodine ambazo unakuwa umezitumia zinakuwa ni kama mionzi. Kwa hiyo baada ya muda zinakuwa ni kama vile zinaharibu zile seli ambazo zimeichukua ile iodine. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mtu ambaye anakuwa na hizi shida sasa za hyperthyroidism, kwamba anakuwa anazalisha mahomoni mengi ya tezi shingo, anapokuwa anatumia hii inakuwa inamsaidia kuweza kuharibu zile seli ambazo zinazalisha sana hizo homoni za tezi ya shingo. Kwa hiyo unaona kuna matibabu inakuwa tofauti kidogo kwa yule mwenye tezi ya shingo ambayo inafanya kazi sana na ile ambayo inafanya kazi kidogo. Haya ni matibabu ambayo yanafanyika hospitali. Na of course hizi dawa zinakuwa changamoto zake, zina madhara yake. Kwa hiyo daktari atakusaidia kuweza kupitisha vizuri, kuweza kufanya maamuzi. Na wewe pia kama hauna uhakika cha kufanya, ni vizuri ukapata ushauri kabla ya kuchagua njia. Ndio maana niko hapa kukufundisha njia mbalimbali ambazo zinatumika, ili pia na wewe unaweza unapofanya maamuzi unakuwa na taarifa za kutosha kwamba unafanyaje. Na matibabu mengine sasa ambayo yanakuja ni yale ambayo yamezoeleka sana, ambayo yanafahamika ni upasuaji. Sasa kwenye upasuaji, unafanyika upasuaji pale ambapo uvimbe unakuwa ni mkubwa sana au uvimbe ni saratani. Kumbuka nakwambia inaweza kuwa ni thyroid, ni ikawa ni goita kawaida au ikawa ni saratani. Kwa hiyo ikiwa ni saratani maana yake inabidi ikatwe, itolewe. Au ikiwa ni uvimbe umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba unakufanya huwezi kupumua vizuri au huwezi kumeza au imeshaanza kuharibu zile seli za neva za fahamu ambazo zinakwenda kwenye koo la chakula, basi hiyo inabidi sasa huo upasuaji uweze kufanyika ili kuweza kuondoa hiyo kitu. Sasa changamoto ya upasuaji ni kwamba inaweza ikaharibu vitu vingine tena. Inaweza ikaharibu parathyroid gland, ni katezi kadogo hapo karibu na hiyo tezi ya shingo, ambayo ikiharibiwa manake hautaweza kuinani tena, hautaweza kuirudisha tena. Utakuwa na shida za mambo ya calcium kwenye damu, utaanza kuwa na shida ya mifupa kwa sababu ya hiyo tezi. Lakini pia upasuaji kuna namna mbili. Unaweza ikawa ni upasuaji ambao umeondoa ile thyroid yote, ile tezi ya shingo yote. Ikiondolewa yote, kumbuka ni kwamba zile tezi ambazo homoni zinazozaliwa na hiyo tezi ya shingo ni homoni za muhimu katika uendeshaji wa mwili. Ukizikosa lazima uwe kwenye dawa maisha yako yote. Kwa kama ikiondolewa hiyo tezi yote ya shingo, inamaanisha utatakiwa kutumia dawa maisha yako yote, hizo dawa za homoni, ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zako za mwili zinaendelea. Lakini ikiondolewa kwa sehemu, yani ikatolewa sehemu kidogo na sehemu nyingine ikabaki ya ile tezi, inawezekana ikarudi tena, hiyo shida ikarudi tena, kwa sababu chanzo kilichofanya mara ya kwanza ile tezi, sehemu nyingine ya tezi iweze kuugua, inawezekana kile chanzo bado kipo. Kwa hiyo inawezekana ikarudi tena. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto challenging sana katika upande huo wa matibabu kwa njia ya upasuaji. Nimezungumza kwa uchache changamoto ambazo zinakuwa ni common common, lakini kuna changamoto nyingi ambazo zinaambatana na matibabu kwa njia ya upasuaji. Sasa matibabu mengine ambayo unaweza ukafanya, ambayo mimi nimeona ni matibabu ambayo ni rahisi lakini salama na yenye uhakika sana, na kwa wagonjwa wangu wengi ambao nadhani uliona kwenye ile poster, samahani nimeshindwa kushare hapa kwenye screen, simu imenigomea. Nadhani next time nitawaonesha. Lakini kwa magonjwa yangu wengi nimeona inawasaidia sana haya matibabu ambayo nakwenda kueleza sasa hivi. Na haya matibabu sio mengine, ni ya kutumia selishina. Selishina ni namna ya matibabu ambayo bado ni teknolojia mpya na katika sayansi ndio inaingia ingia, lakini Kwa sisi ambao tumeshajifunza na tumeingia huko mapema, tumeona kwamba inafanya kazi kwa sehemu kubwa sana kuwasaidia watu kuweza kutibu magonjwa kama haya ya uvimbe na magonjwa kama haya ya goita. Sasa ninaposema seli shina ni seli ambazo hazijakomaa. Mfano rahisi ni kwamba unapokuwa mtoto mdogo, tuseme kabla haujawa binadamu kabisa, yani zile mbegu zinapokutana zikatengeneza kiseli kimoja, kutoka kwenye ile seli moja ndipo seli zote ambazo unazo wewe zaidi ya seli trilioni 75 mpaka trilioni 100 unazo, zote zimetokana na seli moja ambayo ni seli mama au tuseme seli shina. Sasa kadri unavyozidi kuendelea kukua, seli zinagawanyika kutengeneza ngozi, kutengeneza misuli, kutengeneza tezi mbalimbali, iwe ni tezi ya shingo, tezi ya pituitary. Kila kiungo ambacho tunakiona kimetengenezwa kwa seli ambazo zimetokana na hizo seli shina. Kwa hiyo kila siku seli pia zinakufa, seli zingine zinazaliwa. Sasa hizi seli zinapokuwa zinakufa na kuzaliwa, kuzaliwa kwake kunatokana na hizo seli shina ambazo bado zipo. Kwa hiyo kuna zingine ambazo zimekomaa zimetengeneza viungo na kuna seli zingine ambazo bado zipo zinaendelea kukutengeneza kila siku, unaumbika upya. Kwa hiyo matibabu ya seli shina yanakuja kuhamasisha au kusaidia mwili kuzalisha seli zingine ambazo zina afya njema zaidi. Na matibabu haya yanakuwa ni rahisi kwa sababu yametumia seli ambazo zimetokana na mimea. Kwa hiyo hizi seli shina zinapokuwa unazitumia zinakusaidia kuweza kusaidia mwili kuzalisha seli mpya za tezi ya shingo zenye afya ambazo zinafanya kazi katika namna ambayo ni timamu. Kwa hiyo badala ya kusema zinazalisha sana au zinazalisha chini ya kiwango, zinatengenezwa seli ambazo zinaweza zikafanya kazi vizuri katika mpangilio unaotakiwa wa mwili. Lakini pia zinarejesha zile tishu ambazo zimeharibiwa na utendaji mbaya wa thyroid. Kumbuka kwamba thyroid ikishapata shida inaharibu tishu nyingi sana za mwili. Kwa hiyo inazirejesha zile tishu ili ziwe katika mpangilio mzuri. Lakini pia inarejesha nidhamu ya seli za kinga ya mwili. Kumbuka nakwambia matatizo mengine ya thyroid yanatokana na mcharuko wa kinga ya mwili. Zile seli za kinga ya mwili ambazo zinatusaidia kutulinda zinakuwa hazifanyi kazi sawa sawa. Kwa hiyo zinasababisha kuumiza kwa seli za tezi ya shingo. Kwa hiyo hizi seli shina zinasaidia kuweza kurejesha nidhamu ya hizo seli za kinga ya mwili ziweze kufanya kazi katika mpangilio ambao unakubalika. Lakini pia zinatoa kemikali za ukuaji, yani growth factors ambazo zinasaidia kukarabati seli za thyroid ambazo zipo tayari. Kwa hiyo utaona zinakwenda kuondoa ile root cause au ile chanzo halisi cha ugonjwa wenyewe wa thyroid. Kwa hiyo unakuta ndani ya miezi michache unakuta ile thyroid inarudi taratibu, inarudi taratibu, lakini kwa uhakika. Na uzuri ni kwamba wakati unafanya hivyo unatakiwa ugundue kwa nini uliugua ili usiweze kupata hiyo shida tena baadaye. Na matibabu yake yanakuwa sio gharama ukilinganisha na matibabu ya upasuaji, na wala hayana complication kama matibabu mengine ya dawa zingine. Kuna product ambayo imetengenezwa kwa kutumia hiyo teknolojia ya seli shina, inaitwa UG Care Plus. Nadhani jina lake hapo umeliona. UG Care Plus ni product ambayo imetengenezwa kwa kutumia hii teknolojia ya seli shina. Kwa hiyo unapokuwa unatumia UG Care Plus unakuwa unapata hizo faida zote za kutengeneza seli mpya za tezi ya shingo, unarejesha tishu ambazo zimeharibiwa, lakini pia unarejesha nidhamu ya seli za kinga ya mwili. Na nazungumza kwa ujasiri kwa sababu nimeshahudumia wagonjwa kadhaa ambao wengine walikuwa na hizo tunaziita thyroid storms, wana mapresha makubwa, wana mamioto yanawaka kila mahali, yani anatumia madawa kibao ya hospitali lakini bila mafanikio. Kwa kutumia UG Care Plus mambo yote yanakaa vizuri, kwa sababu kitu kimoja kinatibu mambo mengi kwa pamoja, huhitaji kuwa na madawa mengi mengi kwa ajili ya kufanya matibabu. Na hii UG Care Plus imetengenezwa kwa mimea tiba aina 10 ambayo zimetolewa hizo seli shina ambazo zina virutubisho na uwezo wa kurejesha mwili katika hali yake sawa sawa. Kwa hiyo inakuwa inafanya kazi vizuri. Na uzuri ni kwamba kwa Tanzania inapatikana na imesajiliwa na mamlaka zote za Tanzania na za kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukaipata, kwa hata wewe mwenyewe popote ulipo unaweza ukaipata UG Care Plus. Mimi niko Moshi, kwa hiyo Ukiwa mikoani tunaweza kuwasiliana tukaona namna gani ambavyo unaweza ukaipata. Na matibabu yake, dozi yake ni ya miezi 3. Kwa hiyo ukianza leo taratibu mpaka miezi 3 tunategemea utakuwa umeshaanza kupata zile progress nzuri ambazo zinaonekana. Na hata kama unatumia dawa labda ni dawa za pressure au na hizo supplement ambazo umepewa hospitali, nitakusaidia kuweza kujua jinsi ambavyo unaweza ukashughulika nazo. Na kwa sababu hii sio dawa kwamba itaingiliana na dawa zingine ambazo unazitumia. Wakati unaanza UG Care Plus, unaanza nayo, unaanza pamoja na zile, unaendelea pamoja na zile dawa ambazo unazo. Kadri unavyozidi kuona matokeo mazuri, utapunguza zile dawa kulingana na jinsi ambavyo uhitaji wake utakuwa unapungua. Yaani kwa mfano, umeanza UG Care Plus wakati unatumia dawa za pressure labda aina mbili. Pressure yako inafika 200, inafika 100 na ngapi. Kwa hiyo wakati tunaendelea pressure inapokuwa inakaa vizuri, maana tunapunguza aina moja ya dawa, unaendelea unapungua mpaka inafika mahali unakuwa hauhitaji dawa kabisa na unapona na ule uvimbe unaisha. Na uzuri ni kwamba unapokuwa unafanya hivi na kuelekeza pia na lishe nzuri, jinsi ya kumodify lifestyle yako, maana yake inakuwa ni kwamba unakuwa unatibu moja kwa moja. Na ambao watahitaji namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano iko hapo kwenye screen. Unaweza ukawasiliana na mimi kama unahitaji ufafanuzi zaidi, ama utahitaji kupata product au na mgonjwa wako au hujui jinsi ya kumtolea ufafanuzi vizuri, unaweza ukachukua namba yangu hiyo tukawasiliana. Huyu anaitwa Eninjela Mbatiani. Samahani kama nimesoma vibaya swali lako, unasema jina lako na changamoto ni refu refu, lakini unasema dawa ni shilingi ngapi? Sasa dawa inategemeana sana hali ya mgonjwa of course. Kwa hiyo ni vizuri ili kujua dozi ambayo itakufaa, ni vizuri tukawasiliana ili niweze kusikiliza kwanza, nijue ugonjwa wako ni ukoje, ni mkubwa kiasi gani, alafu nitakuelekeza sasa na gharama ambazo zitatokana na matibabu ambayo yatakufaa wewe kama wewe. Lakini ambacho nakisema ni kwa kutumia hiyo teknolojia ya Selishina. Sofia Msuya unasema kuna rafiki yangu ana hiyo goita miaka mingi, ashapata matibabu ya mionzi na vidonge, lakini bado anapataga complication kila siku, anaweza tumia hiyo dawa. Yeah, of course hii dawa ni kwa ajili ya watu kama huyo rafiki yako ambaye amepata changamoto kwenye matibabu ambayo tumeyazoea ya kutumia dawa za kawaida. Kwa hiyo kutumia hii teknolojia inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo Madam Sofia, unaweza ukachukua namba yangu alafu tutawasiliana tujue namna ambavyo tunaweza tukamsaidia huyu rafiki yetu ambaye anapitia changamoto. Mbatiany, somo zuri, okay. Asante sana, nashukuru. Asante pia kwa kuhudhuria. Mungu akubariki. Mimi naitwa Dr. Nature na niendelea kuwakaribisha katika peji yangu ya Facebook kwa ajili ya mafunzo na masomo mengine. Nitakapokuwa nimeitisha live nyingine, usiache kuja kusikiliza, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo utajifunza ambayo yanaweza kukusaidia wewe, kama sio wewe basi rafiki yako, mzazi wako, mtoto wako, jirani yako, kwa sababu unajua wakati mwingine tunateseka tu kwa sababu ya hatuna taarifa au hatuna maelezo ambayo yanaweza yakatusaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukupatia ufafanuzi na maelezo ya kinifu ya matibabu rahisi yenye ufanisi ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuondokana na shida yako. Mpaka wakati mwingine, Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema.